Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, mumeamkaje? Mumeshindaje? Mambo ikoje? Na nyinyi ambao mmekuwa katika harakati za usiku, tunasema jambo kwenu mahali pale pote munapokuwa. Ni mimi wenu Kolomboka, kama vile mnavyojua na kama vile mnavyoona, nimekuwa hapa ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari zetu za mchana huu wa leo, na nikiwaambia tu kwamba katika siku ya leo tumeamka kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kama vile mnavyoona, thème yetu inasema M23 inadanganya population kwamba inaleta amani. Imewadanganya kabisa ya kwamba imeleta amani, lakini inaonekana kabisa watu wengi kufariki na wengine kupigwa kabisa. Amani mpaka hivi haijaonekana kikawaida, na tunajiuliza ni kitu gani kinaweza kikalete amani ndani ya muji wetu wa Goma. Tumekosa kabisa kujua ni kitu gani kitatupatia amani ya kudumu. Na hapa tunaangalia tu, tunasema inawezekana ni sisi wenyewe amani itatokea hako. Wakongomani, wakati yoyote ile hamjataka kujua amani yenu mahali ambapo inapokuwa, ili kwamba muichukue kwa mikono yenu, ni shida zaidi. Sisi Wakongomani kila leo tunakuwa watu wenye kusahau. Tunapokula na kushiba, tunasahau mahali ambapo tulipotoka, na tunasahau kuembellir ama kuchunga ile souffrance yenye tulipata. Wandugu wapendwa Wakongomani, wandugu zangu ambao mmekuwa pamoja nami, nataka tu kuwaambia inatubidi kufunguka macho kwa vita hivi. Inabidi kabisa tuwe macho na tujiulize mengi kwa ajili ya vita na mapambano hii ambayo inaendelea kabisa ikipambanwa. M23 inatangaza, inasema cessez-le-feu kwa wakati ambapo wako wanaelekea ngambo za Sud Kivu, ngambo za Bukavu. Eske hii haiko distraction ambao wanataka kutia katika gouvernement ya Congo ili kwamba isifuatilie habari za vita? Maana inawezekana sana kuzubalisha, na wanapozubalisha gouvernement nayo inalala, na inapolala inashindwa gisi ya kufanya attaque ama contre-attaque. Hapa tuko tunajiuliza sasa, watakapokamata muji wa Bukavu, wale wa général, wale wa gouverneur na wa vice-gouverneur ambao walikimbia watakuwa wako wapi? Eske wataenda Kisangani? Wataenda Ituri? Wataenda wapi? Wale ambao waliacha mji wa Goma watakimbilia wapi tena? Esclavage. Hapa njo kwenye mimi nataka kuambia kama tunataka kuwa wa esclave ambao kabisa tutakuwa wa esclave wa wageni. Na watu ambao wanatufanya kuwa wa esclave ni wale wale ambao ni Wakongomani wenyewe, kwa mikono yao wanafanya wenzao kuwa wa esclave. Hapa niliposoma neno ya Biblia, niliona kitu gani mtu kinaweza tuma mtu awe esclave. Mtu akikushinda pa moja ya maisha, anakufanya wewe kuwa esclave wake. Joseph, wakati ambapo alipokujishwa Misri, akajikuta iko ndani ya gereza, wamefungwa kwa ajili ya kusemewa kwamba amemlala mke wa Potifar. Joseph alipotoka ndani ya gereza akafanyiwa kuwa ministre wa, alikuwa ministre wa décentralisation. Wakati alifanyiwa kuwa ministre huko Misri huko, wandugu zake walikuya kumtafuta, njala inakuwa kwao njala. Bale bandugu yake wakati balikuya, akawaambia, "Sasa mnayua muikale hapa, kuliko awapatie chakula barudie nayo nyumbani kwao, akabambia muikale hapa, na ikiwa vema mwende muniletee baba naye na muniletee bandugu zangu wote wakuye hapa juu basikufe na njala kule. Hapa mimi najiuliza, hii njo politike ya Kongo. Kwa nini awa angetumaka aba batu mwende mwambie baba na mama babakie pale, ndakuwa na batumia chakula na abatakufa na njala? Mais esclavage inakuyaka polepole, tena esclavage inaletwa na batoto ya munyumba ambao kabisa amutajua gisi gani munaweza mukawambie binye muko munafanya haiko wabyo. Mukitaka sema nawambia na mimi niko Mkongomani. Unaona kama aba njo ba traître benye bameujisha bakongomani na kubafanya kuwa ba esclave. Yeye batampatia chakula, batampatia pesa, batampatia avion ya kutembelea, batampatia pasiporo ya Ulaya, yani atakuwa anaenda gisi anataka kote kwenye anapenda. Lakini wewe unabakia huko unateseka, unabakia wenji utakuwa nasomba mamavi hapa mubarabara, wenji utakuwa nafanya mausafi ya mubarabara, utajikutana unakuwa esclave. Hakuna kitu kya mzuri kenye kitafanyikaka muvile ya Goma kisipoenda kwa nchi za wajirani hapa. Hakuna kitu kenye mkongomani atasemaka tena mbele ya majirani hapa. Sababu gani? Hawa wapenda tumbu, wapenda chakula, wajipendao wamesha kuujisha population congolais ya Est na mahali pengine. Ndio komana unaona wanaendelea kabisa kukangamana, sababu walitwala pesa ya mingi sana ili kwamba wajienrichir. Vita, kutayarisha vita haiko blague, ndugu yangu. Kutayarisha vita haiko tu kusema mimi nenda pigana, hapana. Kama unaona Kongo leo inashindwa na kutamka ya kwamba watapigana na nchi ya Rwanda, bana ibakia tu kusema ni ba agresseur, ni ba agresseur. Sa ba agresseur, wewe ulifanya nini? Gouvernement congolais, c'est comme si masomo mulisoma ni ya bure, ni masomo yenye haina facteur. Français ko mingi kuliko vitu kuwaza benye muko ndani, na mtoto mdogo aezi waza benye muko ndani. Jana assemblée ilifanyika, Vital Kamerhe anasema nini? Anasema atukuye hapa juu ya kudéclarer guerre, mais tunakuya juu tu ya kuongea kuvinye viko vinafanyika kule Goma. Uko naona bana kia njo ongea byenye sasa bile vinatusaidia nini shie? Eh? Bile venye munondo muko munaongea oh nini oh nini, bile binasaidia population nini? On se le dise. Mais pourquoi dunia nyie ibasiki yake? Ni juu nyie njo mko problème. Ile mafrançais zenu hazina mot clé. C'est ça problème yenye muko mnapata. Wakati yenye français yako unasema mzungu aisikie, unasema mafrançais zenye mzungu hata sikia hata saa moya, ile njo inaleta problème mu inchi yetu, inatuma wakongomani banakufa, inatuma tunakuwa ba esclave, inatuma batu abatusikie, inatuma Congolais kwenye anakufia inzi njo zinayala kuliko watu wayale pale. Maiti ya mkongomani inayala inzi ndio zinakuwa mingi kushinda watu wajulize kule mtu mwanakufia pale. Alors muko munatudanganya, Muko munatudanganya kuliko mutuambie ukweli ya mambo jinsi iko, mutuambie shi tunashindwa. Muko nafanya sensibilisation kila siku kila siku, mais amutaambia bale muko nafanyia sensibilisation mwambilishe ukweli gisi mambo iko, bapigane na banajua kweli kwenye iko. Munabaima mabyombo vya vita. Sasa hapa muko munafanya kitu gani? Ni kitu gani munatusaidia ako gouvernement congolais? Sasa c'est une message yenye ninapenda nibapatie. Joseph angeambiaka bakwabo muache baba kule na nyie mubakie kule, mi ndakuwa na batumia chakula kule, abangekuwaka ba esclave, bangibakiaka kwabo na bangepiganiaka kwabo na maisha yabo ingebakiaka kwabo muzuri. Mais sababu alibambia mukuye mukule hapa chakula iko nani, njo maana balikia kuwa ba esclave. Wakati yote yenye aupende nchi yako na auipendeshe bengine, mutakuwa ba esclave, mutakuwa batumwa, mutapigwa, mutatengeneza manyumba na amulipiwe. Okay, mi sina problème, kenye kitakuwa tutakikubali vile juu atujue juu ya nini gouvernement congolais haina suivi. Leo banatangaza banasema batu yote badéputés bote na batu yote ya leta benye balikuwa natumika mu ville ya Goma bataendelea kulipwa mshahara yao. Lakini mon Dieu, mon roi. Aseme batendelea kulipa bafonctionnaire ya leta mshahara yao benye banatumikia hapa mu ville ya Goma. Hii si ni problème yenye iko très sérieux. Banki haitumiki hapa, banki haitumiki, réseau téléphonique hakuna. Niambie sasa, bale batu mutabapatia franga munepitisha ku banki ya wapi? Batende pokelea wapi? Au lieu mutafute gisi ya kurésoudre problème yenye iko hapa mu Nord Kivu na Sud Kivu, nye muko munawaza kufranga tu, na hii njo problème ya Congo. Nye muko munawaza kufranga, franga, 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 franga. Koma amwezi sema no pale kusha kamatiwa na adui, mutu yeyote mwenye iko natumikia pale na adui awezi akalipiwe. Hivi ni dossier à suivre. Mupigane kwanza, murudishe ile mafasi yenye kumekamatiwa na adui. Munaporudisha ile mafasi, mwanze tena sasa fanya salaire ya ba fonctionnaire ya leta. Kama balisha kufa, munajua mutalipa maiti, Mutalipa benye balikufia pale. Hivi vitu haiko vitu vizuri vraiment, muko munalumiza roho ya Bakongomani, muko munalumiza roho ya Bakongomani. Sijue kama M23 ndio itatuletea amani. Amani ni bongo, M23 itatuletea amani na gouvernement nayo haitatupatia amani. Amani iko kushie population. Population inafaa munaikala, munajifunza, munawaza. Kitu ya kwanza mu partie est ya République ya Congo, kitu ya kwanza tunapasha jua, tuseme lugha za taifa yetu. Hii itatupatia amani mwinchi yetu. Mnanisikia? Kila kitu kyote kenye mutafanya, tuseme lugha za taifa yetu. Hapa ku Est tukutanie mu Kiswahili shie bote. Hii itatusaidia sana juu tutasikiana ndani. Tukutanie mu Kiswahili, tuseme Lingala, tuseme na malugha zingine zetu zote. Hii français mwitupe, mwitie mbali. Traoré alisema ba français sibataki mwinchi yangu, alibakimbiza na akasema lugha ambayo itabakia hapa ni lugha za taifa. Juu ya nini? Ile lugha, huyu anasema lugha, huyu anasema lugha, shi wote tunasikiana kwa ile lugha, nakwambia hakuna adui anaweza ingia katikati yetu. Mais ikishakuwa ma français, moins d'escarmouche, ile moins d'escarmouche iko wapi?
ni vide, ni bongo kwingine. Njo lenye Mobutu alikuwa anasema seme bwaka bango lokuta. Bwaka bango lokuta. Njo hii sasa yenye tunaanza vivre maparole za Mobutu. Lokuta na lokuta na lokuta. Bandeko na ngai, bandeko ya Kin pe bandeko ya Kongo mobimba, il faut tosolola na monoko ya mboka. Ba français mingi mingi totia yango libanda. Tobwaka ba français oyo ya bandele. Il faut toluka ba langue na biso. Ima français ya mingi mingi hii inatuchukiza, iko natuvunja moyo. Mulikuwa mu ma français ya repli stratégique, repli stratégique. Munaanza ingia mwingine ma français. Mie siwadanganye. Hatutatuliaka hata siku moya kama tungali na ma français ya mingi. Rwanda kuanzia kumutoto mpaka kumukubwa bote banasemaka Kinyarwanda yabo. Uganda kuanzia kumutoto mpaka kumukubwa bote nchi yote inasemaka Kiganda. Burundi kuanzia kumutoto mpaka kumudogo anasema Kirundi. Sasa shie kwa nini hatutasema lugha zetu za taifa? Mesdames et messieurs, ile njo mie ninasema tuseme lugha zetu, tugomboe nchi yetu. Lugha yako iko na part mukugomboa nchi yako na iko na part mukuelewa binye binapitikanaka mwa hii dunia na mwa hii nchi. Muwakati yenye hatuyaweza hivi vitu niko nawaambia. Muwakati yenye hatuyaweza hivi vitu ni problème tungali nayo kudunia. Ile minawaambia ni kweli, na kila mtu ataangalia ile kweli, ataisikia na ataiona. Bukavu balikamata bandugu ambabo ni wa infiltrés hapa ku Depoto, njo kwenye baliwakamatia. Na hivi kabisa unaona kama balishakuwa ba mingi mu ville ya Bukavu. Mais merci Foka Mike kuendelea kufanya kitu ambao wanaita ratissage na kukamata maadui wote. Hii ni kitu ya mzuri sana, ni kitu ya bien, lakini na tuwe macho, tuwe macho kabisa, tuwe macho, tuwe macho, tusiuzishe nchi yetu juu ya kupenda anasa. En plus, bapasteur nabo balishauziwa, kuko bapasteur benye balishauziwa déjà juu ya kugeuza akili ya watu. Mfanye angalisho ya des pasteurs benye bashakula déjà franga ya nchi, na njo maana unasikia bananyamanza bote kimya kimya. Église catholique njo mère ya balkanisation. Ndiyo, Église catholique iko parmi batu wenye balishaitika balkanisation mu Congo, na njo maana unaona bananyamanza kimya, bananyamanza kimya. Hii ni problème yenye iko très sérieux. Nashukuru sana kila mtu yote mwenye iko kutusapoti Josue TV, namsalimia, nasalimia Freddy, na wasalimia wote kabisa. Mbikai Jean, mina wasalimia. Amani Mugisho, na wasalimia nyote. Disma, na kusalimia. Dieudonné, na kusalimia wote kabisa. Mokelu Lushuli, na kusalimia ndugu zangu nyote kabisa, tunawasalimia, tunawasalimu kabisa nyote kwa majina yenu, na ni vizuri sana kabisa. Nikwambie tu kama inabidi kabisa kupigania nchi ya Kongo, lakini utaipigania namna gani? Tujue kwanza adui ni nani na adui anataka nini kwa nchi yetu.
Hii kitu ninakwambia ni kweli, tena ni kweli sana. Ujue adui yako ni nani na adui wako anataka nini. Unapojua hivyo vitu utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Utakuwa umefanya kitu kizuri unapojua kile ambacho unakuwa ukifanya. Acha tusome message ya watu wawili hapa. Huyu ni Mirei Shungwerima na anasema bravo wazawaza, bravo FDNB, bravo FARDC, Minova Shasha récupéré.